Kiukweli duniani kuna changamoto nyingi. Changamoto hizo zinatofautiana. Hebu msikilize baba huyu akituambia ni nini kilichomsibu mpaka akatutafuta Nitetee Foundation.
Huyu mtoto alizaliwa akiwa na maumbile haya tangu kwenye maungio ya bega. Nimempeleka hospitali kipindi cha pale alipozaliwa akiwa na miaka 1.5. Nikampeleka hospitali ya wilaya ya Magu, kipindi hicho nilikuwa naishi Magu. Nilipompeleka hospitali ya wilaya ya Magu, wakanituma kwenda Sumve Hospital. Sumve nao vile vile wakanituma kwenda Bugando. Huo ulikuwa ni mwaka 2005. Walivyonituma kwenda Bugando wamefanya uchunguzi wao, wamepiga x-ray, ikaonekana kwamba nyama ndio zimerundikana kwa juu. Basi akasema ni maumbile yake, kwa hiyo aende akae tu, kwa sababu mkono wenyewe ulikuwa hauumi. Lakini baada ya kuwa amekuwa umri unaongezeka na mkono unaongezeka, umekuwa mzito, na baadaye unamletea homa, kisha unakuwa kama vile umebabuka huku kwa mbele huku umebabuka, umemwagiwa maji ya moto, baadaye unaanza kutoboka na kuanza kutoa maji. Ndipo nilipompeleka hospitali ya wilaya Chato. Chato wakanituma Geita, lakini bado wakaniambia kwamba hata Geita ni kama hapa na kwenyewe watakutuma kwenda Bugando. Lakini nikaona kwa sababu hali ya uchumi ni mbaya, niende moja kwa moja nisiwe napita pita. Nikaja moja kwa moja mpaka Bugando tarehe 5, tarehe 6 nikaenda Bugando. Bugando ilikuwa sijui ilikuwa ni siku ya Idi. Siku hiyo hawakuwa wanafanya kazi, wakaandika andika, wakaniambia utakuja Ijumaa. Baadaye nimeenda Ijumaa wakanipiga tarehe ya kwenda tena kwenye matibabu, lakini bado wakaniandikia vipimo. Vipimo vile havikupimwa, nikawa nimetoa hela bila hata kupimwa. Baadaye ya kumuona mganga akamshikashika kwenye mkono, baada ya kumshikashika akashauri kwamba huu mkono ukatwe.
Nadhani mtazamaji umesikia vizuri Bwana Joseph alivyotuambia tatizo la mtoto wake, na ndiyo sababu kubwa yeye kututafuta. Baada ya kuongea na Bwana Joseph, nilizungumza pia na mtoto wake. Hujambo?
Sijambo.
Wewe unaitwa nani?
Yohana Joseph.
Yohana Joseph, unasoma?
Eh.
Uko darasa la ngapi?
La 4.
Unaandikia mkono gani?
Wa kushoto.
Andikia vizuri mkono wa kushoto?
Eh.
Nikikupa kalamu utaweza kuandika jina langu?
Eh.
Kweli? Andika jina lako hapa. Hapa. Darasani unakuwaga mtu wangapi?
Wa kwanza hata wa tatu.
Unakuwaga wa kwanza? Mko wanafunzi wangapi?
Tunakuwaga 200.
Kwa hiyo katika wanafunzi 200 unakuwa wa kwanza?
Eh.
Haya, una akili. Mkono wako unausikiaje?
Mkono unausikia unauma hapa. Ukianza kuuma na tumbo linaanza kuuma, kisha unachunika hapa, unaanza kutoa maji.
Na usiku ukilala unausikiaje?
Usiku haumagi hadi nipate homa ndio unaanza kuuma na wenyewe.
Watanzania wanaokuangalia sasa hivi Yohana, unataka wakusaidie nini?
Nataka wanisaidie na mimi niendelee na masomo baba yangu, lakini hana uwezo.
Na wewe unataka ukisoma ukiwa mkubwa uje kuwa nani?
Pia nitakuwa hata dokta.
Kwa nini unapenda kuwa Dokta Yohana?
Napenda kuwa dokta niwasaidie watoto kama navyoteseka mimi.
Okay, daktari alivyosema mkono wako ukatwe, wewe ulikubali mkono wako ukatwe?
Nilikubali.
Kwa sababu mkono unakutesa eh? Tulizungumza mengi sana na mtoto Yohana, ila niliunyanyua mkono wa Yohana. Kiukweli ni mkono mzito. Ulegeze mkono. Hebu legeze mkono. Huu mkono unamlemea.
Ndio.
Unapataga maumivu hapa?
Ni huku kwa chini.
Ni mzito kweli huu mkono.
Kuanzia hapo kwenye.
Legeze tu mkono. Haya, pole baba.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Pia alitupa kisa kilichopelekea kifo cha mama yake mzazi.
Pindi tu cha nyuma nimeuguza mama yangu mzazi ambaye alikuwa ameumwa na panya. Nimekaa Bugando miezi miwili, hatimaye Mungu akawa amemuita mama mzazi.
Aliumwa na panya?
Aliumwa na panya.
Ilikuwaje?
Panya aliamka tu ameumwa kwenye kiwiko cha mkono. Kaniambia, mwanangu njoo nione hapa. Nikaenda kumwona, akasema nimeumwa na panya. Nimeumwa na panya, nikamwekea mafuta ya taa. Nilipomwekea mafuta ya taa, tumekaa, kile kidonda kikawa kama vile kimepona, lakini baadaye kikaanza kuwa kinauma. Nikampeleka hospitali ya wilaya ya Magu, kipindi hicho ninaishi Magu. Baadaye wakaniambia ni mpeleke Bugando. Kaja na hospitali ya na gari la hospitali mpaka Bugando. Ameendelea kutibiwa, ametibiwa, ametibiwa mpaka mkono ameukata, ikawa kidonda. Baada ya kuwa kimepona kile kidonda, akawa ameruhusiwa kutoka hospitali. Kaendelea kumtibu, kumsafisha. Msafisha, kimekuwa kama vile kimepona, lakini baadaye kikaanza tena kuwa kinauma mpaka tumbo likaanza kuwa linauma. Ni jitihada nilizojaribu kuzifanya zikawa imeshindikana, Mungu akawa amemuita.
Pole sana na msiba wa mama.
Asante.
Na huyu mtoto wako, mke wako yuko wapi?
Mke wangu yuko nyumbani na familia, kuna watoto wengine wadogo zake.
Kuna huyu ni mtoto wako wa kwanza?
Mtoto wangu wa kwanza.
Kuna watoto wangapi?
Ni watoto watano.